Sababu yangu ya kuwa ndani ya Azimio pamoja na viongozi wa wafanyikazi katika nchi hii ni kwa ajili nisaidishane na nyinyi na niwaombe ya kwamba ni lazima tumsimamishe kivyovyote vile kwa njia ya kura William Samoei Ruto asiwe pahali popote katika siasa za nchi hii. Kwa ajili mnaambiwa kila siku ya kwamba kazi ni kazi. Yeye ndiye anasema hivyo, kazi ni kazi. Saa ingine anageuza kwa Kikuyu anasema wera ni wera. Mimi nataka kuambia kazi si kazi. Kazi, kila kazi sio kazi. Kazi ya hawa jamaa wote vile mnavyowaona katika kile chama cha UDA, na ndio kwa sababu sisi tukawakataa kama viongozi wa wafanyikazi, ni wezi. Now we must do each and everything within your own power of freedom of electing a leader of your own choice to stop William Samoei Ruto. We must stop him. We must stop him. We must stop him. He must be stopped. Ndio nchi hii itakuwa na amani. Hii kitu mnasikia wanasema bei ya mkate imeenda juu, alafu amechukua jamaa mmoja kutoka huko Western muoga, hata sijaona kitu chochote, hata mnyama aliyeumbwa na Mungu muoga kama Musalia Mudavadi. Yeye ndiye anasema bei ya unga imeenda juu, election inayokuja ni ya kurudisha unga chini, election inayokuja kurudisha sukari chini. Nani aliangusha kiwanda cha Mumias? Nani aliangusha Nzoia? Nani aliangusha Pan Paper katika Western Kenya? Hakuna kiwanda chochote. Na unaenda kuungana na wale waliangusha, wanakuambia unaimba kama parrot, rudia hii. Tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nataka kuambia nyinyi, na mimi sisemi uongo, mjiunge na Wakenya wengine. Saa 4 kamili kiongozi wa Kenya awe Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga wakishirikiana na Mama Martha Karua.